Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sherehe ya Pentekoste. Katika tafakari ya siku ya leo tunaona Roho Mtakatifu akiwashukia mitume siku ile ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na anawapa paji la Roho Mtakatifu, anawashushia nafsi ya pili ya Mungu, yani Roho Mtakatifu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 mstari wa 3b mpaka wa 7 na mstari wa 12 mpaka 13. Na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 19 mpaka 23. Tusikilize somo la Injili. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo ni sherehe ya Pentekoste. Ni siku ambapo ahadi ya Yesu ya kumtuma Roho Mtakatifu kwa wafuasi wake ilitimia. Wafuasi wa Yesu baada ya Yesu kupaa mbinguni walibaki Yerusalemu wakingoja ahadi hiyo ya kupata Roho Mtakatifu mfariji ambaye anawaimarisha kuweza kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri na kwa uhodari. Wazo kubwa tunalopata katika masomo yote ya leo ni lile katika mwanzo wa somo la pili. Mtume Paulo anasema hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Imani yetu na hasa kukiri hiyo imani inatokana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Bila Roho Mtakatifu hakuna imani. Somo letu la kwanza la leo linasimulia tukio la ujio wa Roho Mtakatifu na mwanzo wa kanisa kuanzia pale Yerusalemu. Tukumbuke kwamba kati ya Wayahudi kulikuwa na siku tatu ambazo zilikuwa za amri, siku za hija, ambapo kila Myahudi mwanaume aliamriwa kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuhiji, kwa ajili ya kutoa sadaka na kumshukuru Mungu. Tukio la Pentekoste Linatokea siku hii ambayo ilikuwa siku ya Wayahudi kwenda Yerusalemu. Pentekoste maana yake ni 50, siku ya 50 baada ya ufufuko wa Yesu. Lakini ilikuwa pia ni siku ya 50 baada ya adhimisho la Sabato ya Pasaka ya Wayahudi, Pasaka ya kwanza, Pasaka ambayo ilikuwa kumbukumbu ya kukombolewa taifa la Israeli kutoka utumwani Misri. Hivyo wanakuja watu mbalimbali Yerusalemu kwa ajili ya sherehe ya Pentekoste. Ilikuwa ni sherehe kwa kweli ya wakulima, sherehe ya kushangilia mavuno, sherehe ya kumshukuru Mungu kwa mavuno. Sasa wanapokusanyika kwa sherehe hii, Roho Mtakatifu anawashukia. Tangu mwanzo wake kanisa lina sifa ya Ukatoliki katika maana ya neno Katoliki, yaani ni la wote. Je, wenye kipaji cha elimu nao wakisimama na kuanza kutumia elimu yao na utafiti wao wa kielimu kwa kutuambia mambo ambayo hayapo, mfano kwamba kinyesi na mkojo wa ng'ombe vinaua samaki katika mto au katika ziwa. Kipaji chao kinatupa faida gani? Mtume Paulo anatukumbusha kila mmoja hupewa ufunuo kwa kufaidiana, sio kwa kuzodoana au kuparulana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi wote tulinyweshwa Roho mmoja. Maneno ya kututafakarisha sana katika kanisa la leo, katika nyakati zetu. Roho Mtakatifu ametoa vipaji kwa ajili ya kufaidiana. Yesu anatusalimia kwa neno shalom, amani iwe kwenu. Yeyote ambaye anadhani ana Roho Mtakatifu anapaswa kuwa mjumbe wa amani. Yesu katika somo la leo anarudia mara mbili, amani iwe kwenu, shalom.